Asubuhi ya leo tumekuja na lengo moja, kufanya vita kinyume na roho ya mauti. Kuna vita vingine unaweza kuvifanya, kuna wakati wa vita. Hata katika Mhubiri anasema kuna wakati wa vita. Then kuna wakati mwingine ambao usijaribu kupigana, kwa sababu ukipigana nje na wakati, hauna msaada wa wakati, lazima ufeli kwenye vile vita. So Mungu ametuleta leo na ametupa amri zote, silaha zote. Tunapoingia katika haya mashindano, naamini kuna ushindi Mungu ametuandalia kama wewe, kama familia, na kwa niaba ya jamaa zako leo naona Mungu akitupa ushindi juu ya roho ya mauti katika jina la Yesu. Ni kama mchungaji nimekabiliwa na matukio kadhaa. Hamna ushindi mkubwa kama kuombea mtu aliyekufa akaamka. Katika maisha yangu nimeombea kama watu wawili ama watatu waliokuwa wamekata roho akaamka kwa neema ya Mungu, na nimeombea kadhaa ambao walikuwa wamekufa wakakataa kuamka. Na hamna kitu kinaumiza kama jamii wamekuangalia uombe amke, lakini imeshindikana. Ni kitu kigumu sana. Mka familia moja, huyu baba na mama wamezaa mtoto mmoja tu wa kike, tena wamemzaa kwa uzee. Na siku moja mizimu ya ukoo wao ikavamia, ikamchukua huyu mtoto. Niliombea huyu mtoto, nikaomba, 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 ikashindikana. Napoomba naweka mdomo wangu kwenye mdomo wake, napuliza, nasikia tu kukoroma ndani, yaani uzima haupo. Hamna siku niliumia katika moyo wangu kama siku hiyo ninamzika yule mtoto, iliniumiza. So kuna wakati wa vita na kuna wakati ambao usijaribu kupigana hivyo vita. Wakati mzuri wa kushinda ni wakati una nguvu na una imani na una uwezo kama ulionao leo. Mtu mmoja akasema, heri kuzuia kuliko kufanya nini? Kuliko kuponya. Walikuwa wanasema msemo fulani kule, heri kinga kuliko kuponya. Wakati mwingine kuzuia afadhali, wakati kuponya ni biashara. Kuna watu leo wanapambana na magonjwa fulani watoke, lakini imeshindikana kwa sababu muda ambao walikuwa nao kuzuia hawakutumia vizuri. Asubuhi ya leo tunaposimama kuzuia hii kitu, naona haitakaribia katika jina la Yesu. Kifo ni adui. Kifo ni adui mkubwa. Hata katika Wakorintho wa kwanza Paulo akiandika sura ya 15 mstari wa 20 anasema ni mauti. Adui wa mwisho atakayepatilishwa, maandiko anasema anaitwa mauti. Ni adui wa mwisho kweli. Kifo kimeharibu hatima za watu wengi ambao walipaswa kuishi leo. Kimetunyang'anya wapendwa wetu, kimetunyang'anya watu wetu muhimu sana katika maisha. Kifo ni adui. Ashukuriwe Mungu. Yesu alisema katika Yohana sura ya 11 ule mstari wa 25. Yohana 11:25, Yesu alisema maneno yaliyonibariki nilipokuwa nayasoma. Akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu akasema mimi ndimi. Hakuna mtu amewahi kusema maneno kama hayo duniani muda wowote ule. Akasema mimi ndimi huo ufufuo. Ndio peke yake amewahi kusema hilo. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa maneno mengine, hata kama tunatembea hivi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu wamekwisha andika obituary. Yaani ninaposema obituary ni wasifu wa marehemu. Wamekwisha kuandikia wasifu wa marehemu na wamemaliza kukuzika. Usiwahi kulala usiku alafu kaona mtu amezikwa Ukahudhuria mazishi, and then unaamka asubuhi unamuona anatembea mtaani, anaishi, lakini yeye hajui ya kwamba hata wewe umehudhuria mazishi yake tayari katika ulimwengu wa roho. So kuna watu leo wanatembea, lakini tayari obituary yao ilikuwa ishaandikwa, cheti cha mauti tayari kimetolewa, lakini asubuhi unaamka unamuona mtaani, wako barabarani sasa, wanapanda asubuhi, wameamka wamepanda daladala, hawajui ya kwamba mauti yao tayari, yani kwisha, wale hawaishi tena. Lakini tunachokiona ni kivuli chao duniani kinatembea, lakini they are concluded case. So leo ataamka labda kesho kutwa, mwezi ujao, unasikia wamezolewa na gari, au kuna kitu kimempalia, au kitu kimefanyika, and then amekufa. Lakini sio kwamba amekufa siku hiyo, tayari kwenye ulimwengu wa roho walikwisha maliza mazishi. So adui tunachokiona leo ni kivuli chake tu kama yeye, lakini tayari is a concluded case. Hili ndio neno linanibariki. Anasema hata kama wamemaliza, wamekuzika kama Lazaro, Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. So hata kama amekumaliza leo, niko hapa kukutangazia Yesu huyu ambaye tumekuja kumuita, anasema yeye ni uzima na tena yeye ni ufufuo. Kwa maombi ya leo unafufuliwa upya katika jina la Yesu. Huyo ndugu yako anafufuliwa upya katika jina la Yesu. Kama unaamini hilo, sema amina iliyo hai. Wote waliozikwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa maombi ya leo tunatangaza ufufuo na uzima katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Katika Zaburi 124, naita hii Zaburi ya kuponyoka, the Psalm of Escape, Zaburi ya kuponyoka, kuanzia mstari wa kwanza, 124 kuanzia mstari wa kwanza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, na leo unaweza kuweka jina lako Emmanuel na aseme sasa. Mstari unaofuata anasema hivi, mstari wa pili anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Nataka ujue kitu kimoja, ya kwamba kuna vitu ambavyo adui shetani hawezi kufanya pasipokuwa na wakala wake. Kuna mawakala ambao adui anawatumia kufanya vitu duniani katika maisha ya watu. Nao kifo kina mawakala duniani, watu ambao wameapa ya kwamba hautaishi kuona siku fulani, hautaishi kufurahia yale ambayo Mungu amekuandalia. Pia kifo kina mawakala wake. Hivi barabarani ukitoka unaona wakala wa Voda, wakala wa Mixx whatever, wa Tigo, haleluya, wakala wa Airtel, wakala wa CRDB. Nao nataka nikwambie kuna mawakala pia wanaitwa mawakala wa kifo. Kazi yao ni kufadhili kifo. Ndio maana Zaburi akasema kama sio Bwana wanadamu walipotushambulia. Mawakala wa kifo. Mstari unaofuata anasema, mstari wa tatu, Zaburi hiyo mstari wa tatu anatuambia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Mstari wa 4 anasema papo hapo maji angelugarikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Mstari unaofuata, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Mstari unaofuata anasema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa mawindo kwa meno ya mawakala wa kifo. Nasema hautakuwa meno kwa hautakuwa nyama, hautakuwa nyama kwa meno ya hawa wawindaji katika jina la Yesu. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Wanawinda nafsi za watu, wanawinda hatima, wanawinda hatima. Kuna kitu fulani juzi nilikitazama ambacho kuna mtu anajiita mtu wa Mungu, lakini sio mtu wa Mungu, ni wakala wa kuzimu. Ana collide na watu wa mortuary, chumba cha kuweka maiti. Kuna aina fulani ya maiti ambayo lazima yule akifa kuna kitu anatafuta kwake.
And then yule mtu wa mochwari kila mara anamfungulia mlango aingie kwenda kulala na maiti. Na kuna aina fulani ya maiti ambao analala nao. Then anatoka nje anafanya vitu vya kutisha, anavutia watu, lakini anafanya nini? Kwa msaada ya watu waliokufa. So ndio maana watu fulani aina fulani wamebeba madini. Wewe unafikiri unatembea hivi, kuna watu wanakutazama katika ulimwengu wa roho, wanasema yule amebeba madini fulani. We haujui vitu vinavyoendelea kwenye makaburini. Aina fulani ya watu wakizikwa, wanasema huyu ni madini, wanajua kuangalia. So tunawindwa. We hawezi hata mwenyewe kujua umebeba madini gani, ambayo kuna mtu halali usingizi, anatamani siku utakayozikwa ili anyofue yale madini katika maisha yako. Nimekuja kumwombea mtu leo, Bwana kuokoe kuwa mawindo yao katika jina la Yesu. Mstari unaofuata Biblia inatuambia nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Anasema mtego umevunjika nasi tumeokoka. I prophesy wokovu wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nasema huo mtego unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Nasema huo mtego wa mauti unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Unaponyoka na roho hiyo katika jina la Yesu. Kuna watu wanawinda nafsi za watu. Kazi yao ni kukutenganisha wewe. Yaani wanachotaka kipo kwenye mwili wako. Wanachotaka kipo kwenye mwili. Haujasoma katika Isaya, wanakula nyama na wanakunywa damu. Wanachotaka ni siku ambayo roho yako itatengwa na mwili wako. Then biashara yao imetimia. Kuna mawakala wa kifo, kazi yao ni kuharibu maisha ya watu, ni kuua, ni kuua. Nimeshuhudia bibi mmoja, wajukuu karibu wote wamekufa, watoto wote wamekufa, amebakia sijui mmoja ama wawili. Na teknoloji ni hii, kila mara huyu bibi anapougua, anaumwa kweli, anapofika tu karibu anakufa, za karibu miaka sijui 90, anapokaribia kufa, kwanza bibi ndio anapepelea. Muda sio mrefu unasikia katikati ya ugonjwa wa bibi kuna mtu amekufa wa karibu naye. Siku ambayo yule mtu anakufa, kesho yake bibi kameamka, ndio kanaenda kakwanza msibani. Yaani yeye alilala jana wanampepelea, leo anahudhuria msiba wa mjukuu. Yaani anajua ku exchange, kubadilisha. Kifo ni chake, anachukua uzima wa mwingine. Na anapochukua uzima wa huyu, huyu anakwenda. Kila wakala wa kifo katika jina la Yesu, anayewinda hatima yoyote katika familia yako, waharibiwe, wafe kifo chao katika jina la Yesu. Zaburi 140 ule mstari wa 3, Biblia inatuambia Zaburi 140 mstari wa 3 hadi wa 5, maandiko anatuambia wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. Sumu, najua sumu inaua. Maandiko anasema mstari unaofuata anasema, e Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kupotosha hatua zangu. Kuna watu ambao hawataki ufike mbali, wanataka kukuzuia. Kila zuio walioweka juu yako liwaharibikie katika jina la Yesu. Mstari unaofuata anasema wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi, yatawanasa wenyewe katika jina la Yesu. Ule mstari wa 8, mstari wa 8, mstari wa 8, mstari wa 8 anasema, e Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake, usifanikishe hila yake, wasije wakajinua. Ninakuombea leo, wanaosubiri kushangilia kwenye kifo chako, tutahudhuria misiba yao katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Mstari wa 9 maandiko anatuambia, anasema nao wainuapo vichwa vyao wanaonizunguka, madhara ya midomo yao yawafunike. Wamesema utakufa, kifo kinawarudia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mstari unafuata anasema hivi, makaa ya moto yawaangukie, watupwe motoni, Na katika mashimo wasipate kusimama tena. Hayo mashimo ni makaburi. Leo tunawasukuma kwenye makaburi yao katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina iliyo hai. 11 anasema hivi, anasema msingiziaji, anasema hatawekwa imara katika nchi. Anasema mtu wa jeuri, uovu humwinda ukamwangamiza. Kifo chao kiwawinde wenyewe na kiwaangamize wenyewe leo. Tunatamka haya katika jina la Yesu. So tunatangaza leo kila mshale waliokuandalia ili kukumaliza, hawa wapiga mishale, Biblia inaitwa wapiga mishale, waliowinda hatima yako, maisha yao, huo mshale wa mauti waangukie wenyewe leo katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea asubuhi ya leo tunapoanza kuomba haya maombi, kila kifo ulichokibeba mwilini mwako, nina prophesy leo kuwa maombi haya kiwarudie waliorusha huo mshale katika jina la Yesu Kristo. Isaya 28, tusimame kwa miguu yetu. Isaya 28 ule mstari wa 18. Isaya 28:18. Na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. So kuna vile adui anakusukuma wewe. Hakuna mtu anayekufa pasipo kutoa ruhusa mwenyewe. Kuna maagano unafanya unconsciously. Unajua wakati mwingine ukiwaza kifo unaingia kwenye maagano nacho. Unawaza tu unakufa kufa. Unawaza unakufa. Wakati mwingine unapitia changamoto unasema hata afadhali nife. Haujui. Wewe ulisema kiutani. Shetani hajuangi utani. Yeye amemaanisha, ameandika huyu mtu alikubali kufa. Akasema na mdomo wake. Mdomo sio hutu, hata mdomo uko kwenye kichwa. Mawazo yako yana mdomo. So akasema kwamba afadhali afe. So anasema Baba, naomba kibali. Amesema mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema agano lenu mlioagana na mauti litabatilika. Mapatano yenu. Wakati mwingine umelala usiku and then wanakuita. Then unasema ndio, kumbe kilichokuita sio mtu, kimekuita kifo. Tunakwenda kuomba asubuhi ya leo. Kila maagano ambayo nimeingia hata kutokujua, kila maagano waliingiza hata bila mimi kujua, tunakwenda kuyavunja vunja leo katika jina la Yesu. Inua sauti yako asubuhi ya leo, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu, kila agano nililoingia na mauti na kifo bila kujua au kwa kujua, kwa damu ya Yesu ninalivunja leo. Kila agano la mauti walioingia jamaa zangu leo hii ninalivunja na kutangaza ukombozi wao katika jina la Yesu. Inua sauti yako asubuhi ya leo, tuanze kuvunja kwa damu ya Yesu kila maagano na vifo vya mapema kwa njia ya mawazo, kwa njia ya ndoto. Tunaomba leo kwa ajili yetu na jamaa zetu walioingia kwenye maagano bila wao wenyewe kujua, tunavunja vunja hayo maagano asubuhi ya leo. Ine mesepelia hayo mapatano yaharibiwe leo. Tunakataa yale maagano, hayatasimama. Tunayavunja leo yale mapatano na kifo, mapatano na mauti, tunayavunja leo kwa damu ya Yesu. Break right now, vunjika leo kila maagano. Ribo santa bahaya leprete teleboya ribo santa labaya. Inua sauti yako leo. Wakati mwingine hofu ya mauti inakufanya uingie kwenye maagano. Hofu ya mauti ni agano la mauti. Tunavunja vunja vunja kila mapatano na roho ya mauti leo. Tunavunja asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. 2026 tunavunja mapatano, tunavunja mapatano, tunavunja maagano na roho ya kaburi na kuzimu. Tunayavunja leo kwa damu ya Yesu. Kwenye familia yangu nayavunja, ninayavunja leo, ninayavunja maagano na roho ya mauti na roho ya kaburi na roho ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye uzima na ufufuo. Leo tunavunja hayo maagano asubuhi ya leo, ninayavunja hayo maagano Ninayavunja kwa damu ya Yesu. Kota bahadabaya, kila mapatano na roho ya mauti ninayavunja leo. Kila mapatano na roho ya kuzimu juu ya familia yangu leo, lile wingu la mauti liondoe leo kwa damu ya Yesu. Ile hofu ya mauti niachie leo. Ina na mahane mogodobolabaya inde kepeligadaya. Wengine wanalala usiku wanajiona wanatembea na ndugu waliokufa miaka iliyopita. Tunayavunja leo, tunayavunja leo kwa damu ya Yesu. Imprekatelebrodia, kwa damu ya Yesu. Omba, omba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Rabababababaya katabahadabaya. Na kinywa chako asubuhi ya leo tangaza, ninakataa kufa kifo cha mapema, ninakataa kufa kifo cha mapema kwa damu ya Yesu. Kataa kufa mapema kabla ya kutimiza makusudi yako. Omba asubuhi ya leo kila ratiba ya kifo mazeke peria labaya, na kataa, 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 kataa kila ratiba leprokotoria labaya, zuia kwa damu ya Yesu. Ramanagadaborolobosaya, tuna cancel leo kwa jimahanesepelida lipreketetetete kimpreheskepenaya ramasanta labaya kimpreheskeperia. Kataa kifo cha mapema, ninakataa kifo cha mapema juu ya jamaa zangu leo, ninakataa juu ya familia yangu, tunakataa leo kwa damu ya Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu. Hautatimiza makusudi yako shetani katika familia yangu. Tunakataa kifo cha mapema kwenye familia hii. Hine mesepe ligadaya rima shanta bahadea rabo sike peligadaya impreheskeperia labaya kota bahadabaya limpreheskeperia. Anza kutangaza kila shimo waliotuchimbia watumbukie wenyewe hawa mawakala wa kifo. Kila shimo la kaburi walilotuchimbia maadui, tunatangaza leo watumbukie waliochimba, washuke ndani waliochimba. Kila shimo waliotuchimbia washuke ndani waliochimba, wazikwe ndani waliochimba, watumbukie ndani waliochimba. Inua sauti yako leo, warudishie kifo chao. Tunawarudishia madhara ya vinywa vyao, tunawarudishia leo, tunawarudishia leo, tunawarudishia leo, tunawarudishia leo, tunawarudishia leo. Kila mawakala wa kifo, mawakala wa kifo, chukueni kifo chenu leo, chukueni kifo chenu leo, chukueni makaburi yenu leo, na mkazikwe wenyewe katika makaburi hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa, kataa, kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo santa labaya rababababaya ipretetelebrodia shamana magadabalabaya ipreketelebrodia rababamamanagadaya intekeperia labaya rababababaya. Kwa damu ya Yesu funga mlango wa mauti, kwa damu ya Yesu funga mlango wa mauti, funga, funga mlango. Waliweka damu kwenye mimo ya malango, mauti ya kuingia, mauti hamtaingia kwenye familia. Tunafunga mlango kwa damu ya Yesu. 2026 tunafunga mlango kwa damu ya Yesu. Katopaligadeshia rabababaya, tunafunga mlango leo, tunafunga mlango kwa vitisho vyenu leo, tunafunga mlango kwa magonjwa yenu, tunafunga mlango kwa ajali, tunafunga mlango kwa damu ya Yesu. Mlango wa mauti tunaofunga leo, tunaofunga leo, tunatia damu ya uzima, tunatia damu ya Yesu, tunatia damu ya Yesu, tunatia damu ya uzima, tunatia damu iliyoshinda kwenye kabaligadaya. Walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Asubuhi ya leo tunafunga kwa damu ya Yesu mlango wa mauti tunaofunga leo, mlango wa kifo leo tunaofunga leo. Shabalabayagadaya lipreteteliba shinanемokataria Riba shindelebaya. Tunafunga leo huo mlango kwa jina la Yesu. Tunaufunga leo kwa damu ya Yesu. Tunaufunga leo huo mlango, tunafunga leo, tunafunga leo. Redeemer Assembly tunafunga leo kwenye familia zetu, tunafunga leo. Hata peria baya, kifo hautaingia, hautatunyang'anya yeyote wa kwetu kwa damu ya Yesu. Masekeperia labaya rabababaya yentekeperia rabababaya yentekepredia kota babaya. Vunja kila mtego, kila mtego wa kifo. Ponyoka leo, sema ninaponyoka, ninaponyoka leo na mitego ya mauti. Inua sauti yako leo, familia yangu inaponyoka, tunaponyoka leo. Ponyoka, ponyoka leo. Jamaa zetu wanaponyoka na mitego yao, tunaponyoka leo. Waliokukamata wakakuandalia mauti, ninaponyoka leo, ponyoka leo. Ninawapokonya ndugu zangu leo, tunaponyoka leo, tunaponyoka leo mikononi mwa mauti, mikononi mwa kifo, kwa damu ya Yesu. 2026 tunaponyoka, tunaponyoka leo. Mtego na vunjwa, vunja mtego, vunja mtego, vunja mtego asubuhi ya leo. Inene meskeperia, vunja huo mtego. Ribabababaya ripretetelia kotabahadaya leketelebaya yamamanagadaya. Tunaponyoka leo, ponyoka leo, ponyoka leo, ponyoka leo, ponyoka leo kwa jina la Yesu. Tunaponyoka leo, hatunaswi, hatushikiki, hatushikiki. Rakataba lepretetea lepreketea intemenaya lepreketelia shinamanamaya. Tunaponyoka leo, mukumahadamala tego navunjika. Kotabahadesh iendelebrodia rabababaya rabababaya. Mwambie Roho wa Bwana, inua viwango leo, inua viwango kinyume na roho ya mauti. Roho wa Bwana, inua viwango kinyume na roho ya mauti, kinyume na roho ya mauti. Roho wa Bwana, inua viwango leo kwa ajili yangu. Roho wa Bwana, inua viwango leo. Roho wa Bwana, inua viwango leo kinyume na mafuriko, kinyume na mafuriko ya roho ya kuzimu, roho ya kaburi. Inua viwango Roho wa Bwana asubuhi ya leo, inua viwango, inua viwango Roho wa Bwana, inua viwango kinyume na gharika la mauti, kinyume na gharika la mauti leo. Inua viwango Roho wa Bwana, inua viwango. Rakata bahadaya, hatutazama, hatutazama. Roho wa Bwana, inua viwango leo, inua viwango leo kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba asubuhi ya leo, Roho wa Bwana, inua viwango leo, inua viwango Roho wa Bwana. Ragadadadabasia lepretetelia ya mama managada, inua viwango Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, kila mstari waliochora wakasema hautavuka, wakasema hautavuka, tunavuka mistari yao, mistari ya kaburi waliochorea, walioweka, wakasema tarehe hii tarehe hautapita, tunavuka mistari waliotuchorea. Inene Mesaya, vuka mistari, piga hatua ukitangaza kila mistari waliotuchorea, wakasema hatutavuka mwezi huu, hatutavuka mwaka huu, tunavuka. Wavushe ndugu zako, tunawavusha leo, tunavuka leo. Leketebehedea rebasumanaya rababababaya, tunavuka leo, tunavuka leo, tunavuka leo, tunavuka leo, tunavuka leo. Walipotuambia hatutavuka, leo tunavuka, leo tunavuka kwa damu ya Yesu. Kotabahadash yeketelebredia rabababosia rabababaya. Mwisho mwambie Bwana, jenga ukuta wa moto, ukuta wa moto kutuzunguka kama familia, Dhidi ya roho ya mauti. E Baba, jenga ukuta wa moto, jenga ukuta wa moto kutuzunguka Bwana, tuzunguke leo kwa ukuta wa moto. Intepeligadasha rababababaya lekatabahadaya yantababaralabaya tatapaligadaya. Jenga ukuta wa moto kutuzunguka Bwana, mauti yataingia, mauti yanafungwa wala sehemu, kwa jina la Yesu. Kotaba hadeskeperia hiya bababaya. Inua sauti yako leo, tuchane kila hati, hati ya mauti, cheti cha mauti, wasifa wa mauti leo, wasifa wa marehemu waliochora, walioandika, tunauchana chana leo. Hafi mtu hapa, hafi mtu kwenye hii familia, tunachana hati zao idedebosaya, wasifu wao tunauchana leo. Walioandika kwenye ulimwengu wa roho, hautaona jua, hautaona mwezi, hautaona jua, hautaona mwezi. Tunauchana leo. Abababaya lekia babaya, anza kutangaza, tunapokea uzima usioharibiwa na mauti, tunapokea uzima. Jamaa zangu leo, pokea uzima usioharibiwa na mauti. Tunapokea uzima usioulika, tunapokea uzima usioulika, tunapokea uzima usioharibiwa, tunapokea uzima usiokufa, tunapokea uzima usioharibiwa, tunapokea uzima usioharibiwa leo. Parababos lantakataya leketelebredia. Anza kumshukuru Bwana kwa uzima. Baba asante, Baba asante kwa ushindi, asante kwa ufufuo, asante kwa uzima. Asubuhi ya leo kuna kitu kimeachia, kuna kitu kimeachia, kuna kitu kimeachia, kuna kitu kimepatilishwa. Ni kifo hicho kimepatilishwa leo, kimekuwa null and void, kimefutwa, kimeondolewa. Uzima in the name of Jesus. Baba asante kwa ushindi aliyotupa asubuhi ya leo, kwa ushindi wa jamaa yako. Hebu mshukuru Bwana, maana leo ni uzima, leo ni ufufuo. Asante Baba, asante Jehova kwa ushindi. Ibariki siku yako leo, itenge siku yako na maovu. Baba, tunaibariki siku yetu leo. Jumanne imebarikiwa, Jumanne umebarikiwa, Jumanne umebarikiwa. Ninaanza na Yesu, nitamaliza na Yesu. Siku ya leo ananitangulia Bwana katika jina la Yesu. Amenipa ushindi asubuhi ya leo, amenipa siku njema, siku ya neema, siku ya baraka. Mwambie Baba asante. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, maana umetenda kwa ajili yetu Baba, umetenda kwa ajili ya familia zetu na kanisa. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana. Kama ulivyoomba na iwe kwako katika jina la Yesu. Kwa siku nyingi imeandikwa atakushibisha Bwana na kukuonyesha wokovu wake katika jina la Yesu. Hafi mtu kwenye familia yako mwaka huu. Nasema hafi mtu kwenye familia yako mwaka huu. Mwaka huu hakuna kuzika, hakuna kuzika, hakuna maziko ya ndugu zako katika jina la Yesu. Ninakutabiria haya kwa jina la Yesu. Ninakutangazia haya kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi wa Mungu. Pokea ulinzi wa Mungu. Hiyo damu uliyoita leo imefunika mlango wako. Mauti haingii tena kwa jina la Yesu. Umebarikiwa na umelindwa na Bwana. Siku yako imebarikiwa. Jumanne yako inatabasamu. Nasema Jumanne yako inacheka. Jumanne itakuletea furaha. Jumanne haitakupa huzuni kabisa. Jumanne italeta faida katika maisha yako. Itakukutanisha na mambo mazuri, na kamba zako zitakuangukia mahali pema wiki hii kwa jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Haleluya. Kesho Baba, itulize ndoa yangu.
Ndoa yako itatulia. Wasio na ndoa Mungu awape ndoa kupitia maombi ya kesho katika jina la Yesu. Barikiwa na Bwana. Basi Mungu wa amani aliyemleta kutoka wafu, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano.